Flo, ulizitazama na kuzipata taarifa za Wydad Casablanca, lakini timu pia ya RS Berkane kuhitaji huduma ya kocha Nabi. Ulizisikia?
Hapana, sijazisikia.
Hujazisikia? Taarifa hizi zipo bwana mitandaoni.
Ah, nimezisikia hapa Tanzania, lakini nje huko sijazisikia.
Ehe. Na inawezekana, unadhani inawezekana wakahitaji kweli huduma yake?
Naam? Hey, inawezekana kwa sababu kwani Nabi Mtanzania yule, si Mtunisia. Sasa Tunisia na MOROCCO si hapa na hapa tu.
Ni majirani wale.
Kwa inawezekana uwepesi.
Ya, inawezekana.
Kuna chanzo kimoja kwenye ukurasa wa Instagram.
Alichokisema kwamba yeye atajikita sana kutetea mataji yake na pia atajikita kwenye ligi ya mabingwa na pia atakuwa na ongezeko la wachezaji wageni ambao ni 12, kwa hiyo kuwaingiza sasa kwenye mfumo wake. Kwa maana hiyo nachoona kutokana na mechi alizocheza wakishinda magoli 7 si 6, friend mechi hizi ni moja ya kipimo kwa mpira wa Tanzania, kwa sababu unapoiongelea Simba unaiongelea na Yanga. Yanga imecheza ikicheza na wachezaji wa Kitanzania, kwamba unajua unapocheza na wachezaji wa Kitanzania wanakaba mtu kwa mtu, lakini unapocheza kwenye mechi za kimataifa kama unapocheza Simba wanakaba space, wanakaba nafasi. Kwa maana hiyo ni vitu viwili ambavyo unaviona, lakini ukiangalia Yanga wamejilinda vizuri. Ngoja tuone ambacho waliosajili, je, wataingia kwenye mfumo na watatupa kile ambacho tunakifikiria.